Ah, hey, ah, ah, ah. Mama anatoa chozi kwa uchungu, akilia mume kamtimua, ataishi vipi na watoto jua.
Nakuuliza Jopesa, ulikwenda chuo kusoma au ulikwenda kubaka?
Mama, mimi wamenisingizia tu. Mimi sijabaka mtu kweli.
Na kama ukubaka, kwa nini umetoroka? Kwa nini usingekaa huko mpaka mambo yote yakamalizika? Jopesa, unionee huruma mimi mamako. Jopesa, nafua nguo za watu, nalima vibarua kwa ajili yako wewe ili niweze kukupa hela nikulipie chuo. Afu leo unafanya ujinga huo. Unajua kabisa Jopesa, mimi mamako sina uwezo wowote.
Mama, mimi naomba unisamehe kwa kukuvunja moyo, lakini mama, mimi sikubaka. Yaani unajua kiwalisema mimi nimesingiziwa.
Jopesa, angalia kabisa, mimi sina uwezo wowote sasa hivi. Mimi ni mzee. Wewe unajua kabisa ni mtoto pekee. Kwa nini unanitia hatiani?
Mama, naomba unisamehe mama, nakuomba.
Ni nani atakayeweza kunitunza mimi?
Mama, mimi sijabaka. Mama, mimi hujua wananisingizia tu. Naomba radhi mama, kwa sababu
Jopesa, niona huruma mama yako.
nakuelewa mama. Mama, mimi naomba unisamehe, lakini samahani kwa kuumiza moyo wako.
Bwana Jopesa.
Jamani, habari saizi?
Salama.
Habari ya familia zenu kumetoka.
Nzuri.
Sasa kuna jambo ambalo nimefanya niwaiteni hapa ambalo limenisikitisha sana. Limenisikitisha sana. Kuna jambo ambalo nimesikia nje ya chuo ambalo halikunipendeza. Nilitegemea nilipate kutoka kwenu. Sasa kweli nilikupendeza, sikusikia vizuri kabisa. Inafika hatua mpaka chuoni hapa watu wanaanza kufanya kubakana. Hebu nieleze bwana HR.
Kwa heshima mkuu, kwanza kabisa ni kuombe radhi kwa ujumla wa wenzangu kwamba hili jambo kiukweli hatujalisikia na hatulijui, lakini tuko hapa kwa ajili ya kupata mwongozo wako. Tunaomba
Sawa, nimesikia kuna tukio limetokea ambalo kweli sio tukio zuri kwa hiki chuo chetu na ni doa baya sana, kwamba imefikia hatua mpaka mtu anambaka mwenzake mwanafunzi ndani ya chuo chetu hichi, na nyinyi mpo mnazipata taarifa zote kutoka kwa HR, kwa mkuu wa idara, walimu wengine. Inafikia hatua jamani.
Mheshimiwa, tunakuahidi tuko imara kwa ushirikiano wa pamoja na ndugu zangu, lakini pia Madam Rose. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chuo chetu kinakuwa imara zaidi.
na kuilinda heshima yako. Tunakuahidi kwamba kuanzia sasa tutaenda kuhakikisha kwamba tunatafuta tatizo lilikuwa wapi. Kwa hiyo tunaomba kukiri kwamba hatukuwa tunajua chochote, na ndio maana mpaka sasa ndo tunapata taarifa kutoka kwako. Tunaomba radhi sana sana kwa hilo.
Sawa, lakini si sahihi kabisa kabisa. Mkuu wa idara, hii sio jambo sahihi kabisa hilo. HR, mimi nawategemea mwalimu, nawategemea sana. Sasa kwa kweli ninaposikia jambo kama hili nje ya chuo, iko kipaka matope ta chuo chetu hichi. Sikupendelea kabisa, sikupenda hilo jambo kabisa kabisa. Yaani sikulipenda, yaani sikulifurahia kabisa. Si mnaelewa?
Tumekuelewa. Basi mimi naomba ni kwanza tunaomba radhi.
Lakini pia mkuu, kama mwalimu wa kike, nitaenda kuzungumza na mabinti kuhusu madhara ya vitendo hivi, lakini pia inapotokea jambo kama hili waweze kusema haraka ili tuweze kufanyia kazi kwa haraka. Lakini pia tutakuletea mrejesho haraka iwezekanavyo.
Lakini ukumbuke mkuu, sio kila aliyeko nje ya chuo anakitakia mema chuo chetu. Inawezekana ikawa ni maneno ya uzushi, lakini kwa upande wangu bado sijalisikia. Kama alivyosema Chiara, sijalisikia. Mkuu, tupe nafasi.
Jamani, tafadhali sana. Na kwa hili mimi nitakuwa mkali sana. Mtusikubali wanafunzi wakafikia hatua hiyo ya kuchafua kichuo, kwanza kubakana, kwanza kuvuta mabangi, kwanza za tabia mbovu za madawa ya kulevya. Tusifikie hivyo. Ni heri tubakie na wanafunzi wachache kuliko ni wanafunzi wengi hao ambao watakichafua kichuo chetu. Kwa kazi gani? Kama mwanafunzi anafanya hivyo, timua. Aondoke chuoni hapa. Tubaki na wachache ambao watakuwa na nidhamu katika chuo chetu hichi. Sio, mnaelewa? Nao tuzingatie hilo. Sawa jamani? Kuna namba ripoti ya haraka ili tupate majibu.
Sawa mkuu. Baada ya wiki moja.
Sawa.
Lulu na Aisha, nimewaita hapa kuzungumza jambo moja na nyie. Nataka kujua ukweli kuhusu hichi kinachoendelea hapa chuoni. Hapa ninachohitaji kujua ni ukweli tu. Lulu, hapa uko sehemu salama. Mimi ni madamu wako. Uwe huru kuniambia chochote. Nataka uniambie ukweli. Sawa? Lulu, hebu niambie nini kimetokea?
Kiukweli madam, hizi taarifa zinazotapakaa sio za ukweli. Mimi mwenyewe ninashangaa kusikia hizi habari. Pia kwa kweli sijisikii vizuri mimi kama mtoto wa kike. Inaniumiza.
Kwanza madam, pole kwa kuchelewa kupata hizi taarifa, na taarifa zina ukweli, tena ukweli, na mimi yani nina vithibitisho vyote vya kwamba Lulu alibakwa, na sio kubakwa tu, amebakwa na wanaume hawa wanne, na chanzo na kilichosababisha abakwe ni kujiona mzuri chuo kizima.
Madam, si unaona?
Yaani yeye ndio mzuri, ndio maana amebakwa.
Madam, si unaona? Yaani kinachoendelea ni chuki. Huwa hichi chuo kila siku madam, tukua kwenye kikao huwa ninakwambia wana wivu na mimi.
Chuki gani? Wivu wa nini Lulu? Kujiona kwako mzuri ndio kunafanya unabakwa, na mengine yatakukuta.
Kwa hiyo wewe
Hey! This is my office. Mnaleta fujo mbele yangu?
mwalimu ananizushia.
Shut up!
Ni kweli.
Nyamaza. Sikilizeni nyie, msinipande kichwa. Mnanielewa? Hivi ndio mnavyoishi? Hivi ndivyo mnavyofanya mkienda kwenye ofisi za walimu wenu? Huu utovu wa nidhamu mlioonyesha mbele yangu ni wazi kwamba hamna adabu. Lulu, Aisha, kuanzia muda huu ninavyoongea na nyie, Sitaki kusikia habari hizi zikiendelea kuvuma huko mtaani. Mmenielewa? Mpaka tutakapokamilisha upelelezi wetu sisi. Mmenielewa?
Ndio madam.
Endapo ukweli utagundulika, ulifanyiwa kitendo hicho ukadanganya, hatua zitachukuliwa. Na wewe, endapo itagundulika umedanganya, hatua kali zitachukuliwa kwa ajili ya manufaa ya chuo chetu. Haya, ondokeni ofisini kwangu. Naleta mchezo kwenye ofisi za watu.
Ase hapa ndo nyumbani kwa kina Jopesa. Hapa ndo nyumbani kwa kina Jopesa hapa.
Mimi nilijua tu maskari lazima watakuja.
Kwani umefanyaje?
Sikabaka kule chuoni alafu akakimbilia huko kijijini.
Mimi hata nilikuwa sijui hilo.
Ndio hivyo, sijui wataondoka naye.
Baada ya saizi mama.
Salama.
Habari mama.
Salama.
Tumemkuta Jopesa.
Ndio.
Tunaomba tuitie.
Anaumwa.
Anaumwa.
Ndio.
Nisikilize kitu mama. Jopesa kuna tukio amefanya kubwa sana linalomuhusu kule chuoni. Si ndio eh? Kwa ninaomba kanitolee ndani, mwambie aje hapa.
Anaumwa, amelala.
Anaumwa, kwa hiyo hawezi kuja.
Mama, usiwe na wasiwasi. Tafadhali. Tupo kikazi. Ingia ndani, mtoe Jopesa. Kuna swala zito sana chuoni.
Anaumwa.
Naomba nimuone.
Hapana baba.
Vipi tena?
Mama, naomba uende ndani tuitie Jopesa. Tupo kikazi na sheria inafuata mkondo wake.
Mimi naona mama ana wasiwasi. Unajua ili mtu akuamini zaidi vizuri kwamba unajua mama kwamba sisi tuliokuja kwamba sio nani. Unaona eh? Si ndio eh? Umeamini?
Mimi askari gani ambaye asikilizi kilio cha mama?
Mama, kilio chako tunakithamini wewe kama mama. Lakini ninamuomba huyo bwana aje.
Anaumwa.
Naomba kamchukue.